Gani anatatizo na Joe huyu? Mzee mbuzi? Maana ndo mzee namjua mimi kwenye game.
Mzee anaweza kuwa mtu yoyote. Yeah. Watu wanaitana mzee, wazee, washikaji. So hii ni kwa wazee, kwa mzee yeyote yule ambaye anahisi ana tatizo na mwamba, ajue taarifa zake ninazo.
Umemhifadhi.
Ajue taarifa zake ninazo.
Uliletewa taarifa kwamba kuna mzee ana tatizo na wewe, ndio maana ukapita nayo.
Kama kuna mzee yeyote ambaye anajua ana tatizo na mwamba, ajue kabisa taarifa zake ninazo.
Unazo.
Yeah.
Na utamchukulia maamuzi gani?
Mimi nitaendelea kuweka vibao tu.
Hadi adabu imkae.
Yeah.
Mi kitu ambacho nakipenda sana kwa Joh Makini ni namna ambavyo Joe amekuwa topic. Mi sijui anawezaje kumaintain kuwa topic, lakini kwa zaidi ya miongo miwili sasa kila siku Joh Makini, kila siku Joh Makini. Alafu pia kizuri zaidi ninachokipenda, Joh Makini mwenyewe anaongea, mimi ni topic. Unajua ile kwamba nyinyi mnasema na mimi nasema, wanangu noma. Na kunayo time Joe huwa anaenda katika eneo ambalo ndo eneo naweza nikasema zuri hatulioni katika aina nyingine ya muziki tofauti ya watu wa hip hop. Nyinyi ndo genre pekee Tanzania ambayo mkitaka kubishana mnashindania kazi. Hatusikia habari za mtu kabeti wala mtu kanini. Mimi najua naandika nina mawe mengi, unajua mimi nina mawe mengi sana, kuna mtu ananifikia. Anakuja Chidi Benz naye anazungumza upande wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini ambacho nataka Joe leo unisaidie kukiweka sawa ni interview yetu ya mwisho uliposema kwamba mimi ndiye rapper mwenye hit song nyingi kuanzia 2006 tukishika ile mpaka leo hii hakuna mtu ambaye ana hit song nyingi kunishinda. Hivi ulimaanisha kwenye genre nzima pale?
Actually singependa turudi kwenye vitu ambavyo tulishazungumza kwa sababu tuliona impact yake na jinsi ambavyo watu wana react, so hiyo chapter tuliifungia pale. Yeah. Yeah.
Ina sound unyama bana, bado tuko pamoja pia na G Wara.
Sema warawara warawara, yani unajua kuna namna, kuna maisha fulani hivi warawara yeye apendagi.
Wara amenyoka sana. Si ndio? Bana G kwema?
Huyu ni mwanamuziki.
Tuko vizuri kaka?
Iko bie, mambo vipi?
Sana.
Shwari.
Nabishanaga na watu sana. Atakai kuamini wewe legend.
Tutaanza interview yako. Tutaanza interview yako.
Ipi tena?
Aha. Hii mic yangu iko fresh.
Iko sawa. Karibu tena. Iko sawa mwambo, unasema unataka kusema nini?
Mwache kwanza jamaa endelee na jia kabla ya dirisha dogo la usajili.
Bana mi sio legend bana.
Hautaki kuwa legend?
Legend ndo nini bwana?
Kwa nini? Unajua mara nyingi nimekuwa nikisikia stories za watu wakizungumza na baadhi ya wasanii pia wamekuwa wakisema kwamba kwenye muziki ukikubali kuitwa legendary, ukikubali kuitwa legend, manake watu wanakushusha kwamba wewe huu muziki achana nao.
Ndo, yani kwanza unaitafsiri vipi legend? Tafsiri yako ni nini juu ya legend?
Si mkongwe fulani ambaye umekuwepo kwenye sanaa muda mrefu.
Unaelewa? Ndo tafsiri ya legend sidhani kama ina usahihi hiyo.
Wewe tafsiri ya legend unaichukuliaje?
Nafikiri ni mtu ambaye amefanya vitu vingi consistency kwa muda mrefu.
Wewe hujafanya?
Legendary wa kitu fulani.
Wewe hujafanya vitu vingi kwenye muziki.
Nimefanya lakini bado na muda mwingi sana. Bado sijafanya kwa muda mrefu.
Kwa nini?
Bado najua na muda mwingi bado wa kufanya vitu.
Hapana. Eti mkubwa Joe, wewe unamwona G sio legendary?
Unajua yeye anayemuona Jinako kwa picha ya ukubwa ni yeye Jinako mwenyewe. Wewe unaweza kuona yeye kafanya mambo mengi sana, lakini kumbe katika mipango yake hayo ni mambo machache sana, bado ana mambo mengine mengi anakuja kufanya.
Sure.
Yeah.
Bana nyi
Kwa mfano kama wewe kuna watu wanaona hapo mpaka hapo sasa hivi ushamaliza na hizi rumors rumors nini nini.
Rumors gani mwamba?
Mbona mambo wananiandama sana mimi.
Wakati wewe una dream kubwa, yani ndio kwanza umeanza. Unaona ndio hivyo hivyo ilivyo mwanangu.
Kuna rumors za mdogo wangu. Kibao. Kijana ana rumors hapa mjini.
Sasa leo kwa sababu tuko na, by the way, King Easy iko wapi? Bana, mikwaju kadhaa imetokea hapa kati, siwaoni mkiwa ile ya pamoja pamoja ujue. Kuna ngoma namuona Niki, kuna ngoma Niki hayupo, anakuwepo Lodi.
Mikwaju kadhaa ipi wanataka kuleta gumzo? Ni wimbo mmoja tu uliotoka sasa hivi ndo hayupo.
Asi ambao yeye hayupo. Lakini siku nyingine pia Niki anakuwa hayupo.
Yeah.
Na kuna nyingine pia Bonta hayupo. Kwa hiyo usipokuwepo sio issue.
Ehe, nikauta
Sisi tunaendelea na kazi. Kazi haisimami.
tuseme labda
Yaani kama haupo, kama mimi sipo, labda let's say niko China, watu wanataka kutoa wimbo, wameingia studio, wamepata wimbo mkali, watanisubiri kweli? Hawezi kunisubiri, kazi inaendelea.
Kwa kuna siku itakuja kutoka ngoma ya mtu mmoja peke yake na ikawa weusi. Kivipi?
Si Weusi.
Huyu si brand.
Ukisikia Weusi ni hiyo ndio brand yenyewe. Inawezekana kwamba tukaamua tu idea ni kwamba sasa hivi tunataka wimbo wa Joh Makini aimbe mwenyewe, lakini sisi tutamsaidia kuandika. Alafu unakuwa Weusi.
For sure. Je, nataka unisaidie kitu kimoja.
Wewe ni miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao sasa hivi sikuoni kwenye ngoma za kuhusisha watu wengi. Yaani dude fulani hivi lina wasanii sita, verse la Joh limo pale. Sijui imetokea goma fulani remix, unakuta wasanii kadhaa wa hip hop, Joh hayumo pale. Ni kwa nini imekuwa hivyo kwako wewe? Ni tofauti, unapita njia yako au hawafiki bei?
Amna, mimi nadhani tu ni kwamba sijakutana nazo hizo collab kwenye njia zangu ambazo napita. Yeah, lakini huwezi jua, labda maybe kesho, kesho kutwa unaweza ukanisikia, lakini hakuna tofauti yoyote. Yeah.
Unapiga zote hizo.
Yeah, ikitokea ambao unaona can fit in.
Vigezo vinakuwaje? Kwamba ili mwamba apatikane kwa verse lake kwenye shazi kama hili inabidi iweje?
Unajua collab kwanza, kwangu mimi niwe nimeifeel hicho kitu, lazima niwe nimekifeel mimi binafsi.
Sure.
Alafu haya mengineyo yanazungumzika tu. Yeah.
Kwa ni feeling tu, then mambo mengine fresh.
Yeah, hayo yote yanazungumzika. Kwa sababu end of the day, mwisho wa siku collab sio tu kwamba unajua it's a win-win situation.
Kuna kitu
Mimi mtu akinipa collab pia anakuwa amenipa opportunity nyingine.
Yeah.
Huo wimbo ukiwa mkubwa maana yake mimi nakuwa pia nafaidika.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu kimoja, Joh, nataka unisaidie kwenye ICU. Kwenye ICU, ni kwenye ICU, ngoja.
Yes, you see me.
Kuna hii punchline kama hii nadhani ni ngoma ya Jinako. Lakini ngoja nisome hii punchline, utanirekebisha ni kama nitakuwa nimeteleza. Unasema hivi, ni wimbo unaitwa Juu Ilipo. Wimbo unaitwa Juu Ilipo.
Naifuata juu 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 ilipo midindo juu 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 ya mshiko.
Juu Ilipo hiyo. Juu, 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 hiyo track. Unasema hater I see you, alafu karudia I see you, alafu kasema I was born ready without you. Ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu hii ni kama ulikuwa unaongea na watesi wako ambao walikuwa wakikushambulia. Unajua kuna zile kwamba sisi unajua anachana sana nini na nini hizo. Hii hapa wewe ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu inaonekana kama ulikuwa unasema na watesi wako ambao walikuwa wanakushambulia kipindi hicho, ambao walikuwa wanaonekana kama
Nawaona, nawaona. Nakuona, nakuona. I see you, lakini nakuona wewe I see you, yani uko tu taabani unapumulia mirija na vitu kama hivyo.
I see you.
I see you, I see you.
I was already
I ICU.
Haters, I see you, I see you.
Kwa hiyo hii ICU ya pili
I played
Ni ICU.
ni ICU umelala hoi na mirija
Uko hoi
the hospital.
ya hospital.
ya hospital eh.
I was already me without you.
I was ready me without you.
Nilishakuwa mimi kabla ya wewe. Tayari nilizaliwa hivi Joh Makini. Kwa hiyo ni kitu fulani cha ziada. Lakini by the way, we need you haters guys.
Joh,
Tunahitaji.
sema haters wako wana shida sana. The way ambavyo unavyowahendo, unawahendo vile wanavyokuja mzee wangu.
Lazima upate shida kama unachukia kazi ya Mungu. Mimi, this is God engineering. This is not me. I'm a God son.
For real. Sure.
Yeah.
Bana, mimi nataka unipe maelekezo yako machache kabisa wakati unafanya ngoma na Geez Mabovu. Sikuwepo at that time, lakini ni favorite langu, nalipenda nilipotoka sijui Iringa, Mafinga, Mabovu alivyokuwa vile.
Yeah. Yeah.
Nataka uniambie Mabovu alikuwa mtu gani kwako wewe, na at that time mnafanya lile goma ilikuwaje kuwaje, that feeling, kwa sababu mle mlitema nyongo sana mle. Kuna namna fulani unawakumbushia watu nilipotoka, usinichukulie baridi ujue.
Mabovu kwanza alikuwa ni familia. Mabovu alikuwa ni mshikaji wetu sana na tulikuwa tunaishi pamoja, unajua kipindi hicho tulikuwa tunaishi Kinondoni B pale. Yeah, magetoni.
Ndio.
Kwa hiyo yani mimi kufanya ngoma na Mabovu ilikuwa tu swala la muda, lakini ni watu ambao tulikuwa tunaishi pamoja, tunaenda studio mara nyingi tulikuwa studio MJs kipindi hicho na kwa Professor Ludigo kule pamoja.
Sure.
Kwa hiyo siku hiyo tulikuwa tumeenda 41 Records, ile ngoma ilikuwa 41 Records na mdundo ule ni wa Alama.
Kwa sure.
Yeah, kwa hiyo mimi nimekuja studio nimekuta Jizi amemaliza ule wimbo na verse zake mbili. Nimefika tu, bwana Joe, inabidi upige verse leo bana, hii sasa hii ndio ile ngoma ile. Na kweli nikaisikiliza nikaona yes.
Yeah.
Nikaingia booth tukapiga tu wote, yani ilikuwa ni siku ya furaha kwa sababu mimi nilipomaliza kukanyaga ile verse dude likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya usiku wa kukumbukwa sasa hivi.
For real.
RIP Jiz.
For real.
Nakumbuka kuna moja ya interview zako kipindi hicho wakati nadhani Jiza amefariki, ulisema kwamba ulikuwa unatamani ule wimbo uwe wako. Kuna kipindi kama jamaa alikuwa hautoi, unakaa ndani ukawa unampush release release.
Yeah.
Hiyo ilikuwaje hiyo?
Kwa sababu nilikuwa naona wimbo, unajua kuna ngoma nyingine unaona kabisa inabidi itoke wakati huu, tulirekodi kwa ajili ya matukio na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea wakati huo, kwa hiyo ilikuwa inabidi utoke. Kwa hivyo yeye nadhani kwa ratiba yake na mipango yake, kwa sababu kipindi kile mipango ilikuwa mingi, ma recording label ilikuwa kipindi hicho, nadhani alikuwa pia kama yuko Bongo Records hivi, mara yuko MJ na nini, vitu vingi vilikuwa havijasettle, so Nikawa namshauri kama vipi hiyo ngoma niachie mimi ni release kama ya kwangu, alafu mambo mengine yaendelee.
Yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu akajalia Adili, actually Adili ndo aliingilia kati.
Adili Sabati.
Adili Sabati ndo akasema ni ngoma mimi naishoot video. Kwa hiyo hiyo ngoma imetoka video alishoot Adili. Kwa hiyo Adili aliposhoot video basi ndo ngoma ikawa imepata kibali ikatoka.
Nice.
Yeah.
Very nice.
Yeah.
Na kwenye Mfalme niweke pia sawa, kuna mstari ambao nimeusikia. Unajua mimi napenda sana kukusikiliza Joh Makini kwa sababu una matafasiri nyingi nyingi. Kwa hiyo napenda nikusikilize ili ukija uniweke sawa. Najua hili sio swala langu mimi peke yangu kama JR. Wewe ndio umekutana pia na hii changamoto kwa watu wengine wengi. Ndio sanaa yako ilivyo.
Imani, imani.
Ina maneno ambayo inabidi uwepo ili wewe utusaidie kutuwekea sawa. Kwa Mfalme kwanza ni ngoma ambayo mimi nikisikiliza naona kama Joh Makini alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wanamchallenge sana kipindi. Kama kulikuwa kuna kitu kinaendelea, unaweza ukaniambia ukanipa history fupi ya kwa nini kwanza huu wimbo ulipatikana. Lakini kwenye Mfalme kuna punchline inasema, sikuja hapa kuurithi ufalme usio wa haki. Mwanzoni hapa kwenye baya kwanza au baya pili, kuna huo mstari. Na Bongo ukizungumzia kwamba kuna ufalme usio wa haki, watu wengi sana huwa tunakimbilia kufikiria ufalme wa rhymes ambao ni wa Afande Sele. Kuna watu wanasema, Brother Sogi anasema yule Afande ni Kobe hawezi kuwazidi mbio farasi. Kuna magiant walikuwepo pale na nini na nini, kila mtu alisema cha kwake. Upande wa Joh Makini na hii punchline ikoje kuhusiana na ufalme wa rhymes?
Mimi sikuwa huko by the way. Yani sikuwa katika huo upande kabisa. Au ni watu wengine tofauti kabisa. Sikuwa naona kwenye njia yangu wakati naandika huo wimbo.
Yeah.
Huo hiyo ni hizo ni hiyo ilikuwa naizungumzia territory ya Joh Makini, yani kwenye ufalme wangu mimi.
Okay.
Unajua kwenye hip hop kila mtu ana ufalme wake. Ndio maana unaona kila mtu anajiita king, kila mtu anasema you know what I'm saying.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwenye territory ya Joh Makini kwamba mimi sikuja hapa kwa ajili ya kurithi ufalme usio wa haki.
Yeah.
Umenielewa? Mimi sasa kwenye territory yangu. Yeah.
Ambapo haki ulikuwa unamaanisha ni ya Joe. Yaani ulikuwa unamaanisha haki ya mtu kuwa mfalme wa hii kitu ni Joh Makini.
Yaani mimi sikuja hapa kuchukua kiti cha mtu yoyote. Mimi nimekuja kukalia kiti changu.
Very nice.
Yeah.
Na ulikuwa kwenye situation gani wakati unauandika wimbo? Una feeling sana ndani yake kama mtu akiusikiliza?
Unajua hizo nyimbo hizo ambazo zilikuwa zinarekodiwa 41 Records kipindi hicho, MJ Records. Actually hatuwezi kukwepa kwamba hizo nyimbo zilikuwa zina machungu mengi. Kwanza kutokana na lifestyle tulikuwa tunaishi, tulikuwa kwenye struggle, vikwazo vingi vya hapa na pale, haters na vitu kama hivyo. Ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo unapokuwa unaandika au ukiingia studio, sio kitu cha ajabu kutokea kwenye hiyo nani, kwenye zone kama hiyo, kwa sababu una release vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako na maisha ambayo ya watu ambao wamekuzunguka.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa kuna vitu kama hivyo, kwa sababu sisi tulivyokuja, unajua ilikuwa kama fukuto fulani kwamba bana nani ametokea? Mbona kama kuna watu fulani wamekuja afu imekuwa kama fukuto fulani.
Yeah.
What is going on? Kwa hiyo ilikuwa ni kuendelea kutaarifu tu kwamba yo guys, we are here. Tupo.
Kuseto na kufanya mambo yetu.
Yes, yeah. Yes, yes.
Bana, sasa natamani kati yenu hapa mlipo sasa hivi kila mmoja anitajie mstari wowote mkali kwenye verse ya mwenzake kwenye ngoma yoyote, mstari wako pendwa. Yani G Nako nitajie mstari wako pendwa unaopendaga kwenye verse yote ya Joh, na Joh nitajie verse yako, mstari wako wowote unaopenda kutoka kwenye verse yote ya G Nako.
Maana mistari iko mingi sasa ndo shida.
Ndio maana tunasema wowote pendwa.
Sasa jamani, nyimbo zake zote, basi zake zote mimi nazikubali, sasa nitachaguaje moja?
Ndio moja tutajie sasa kwenye zote.
Labda mimi nikwambie wimbo.
Sogelea mic.
Labda nikwambie wimbo.
Wimbo gani?
I think nani aliotaja huyu Mfalme.
Amle ndani ya.
Na bars za hatari. Sasa ukiupiga ule utakutana na mistari mingi sana.
Nipe baadhi zake mbili tu.
I have to play it. Ukiupiga naweza nika rhyme bars nzima.
Kwamba kwenye ngoma zote, kwenye ngoma zote za Joh hakuna wewe verse yote ambayo unaikumbuka ya haraka.
Nachukua muda kumemorize. Kwa hiyo verse nazijua karibia zote, lakini you have to play them. Ili niweze ku catch up.
Si ndio?
Yeah.
Na unaangalia goma lako hapo. Uzuri sisi together waga tunawakilisha, ukiwa PB na kwenye tinga unalia.
Wamekusikia sio?
Tumenyooka.
Safi.
Kwa upande wako Joh, verse gani unalipenda kwa Joh? Kwa nani, kwa G Nako?
I show you how to do it, son. Mtan tuna shine, tuko out of Sugar Town. Sohoro masoro na back down, ghetto to ghetto, zero to zero. Yeah.
Nawakilisha maskani mitambo yetu toka zamani, kuchoma blunt, wafuza kustanti, machizo mitaa ya kati wakati tunavyotiririka na hizi aya wanga wananawa levo za vampire,
Maskani. Toka zamani. Ndio, ndio mitaa ya kati wakati.
Da.
huyo mfaya wanagwaya wapoteza mbaya, wamechoka uwezo hamna wanapwaya, kuwalea kumekwisha, hip hop tunavirudisha kwa wadome bakia picha, sijaja kuwashika na wakilicha.
Kuna deki. Da. Da.
Clap back for HIPHOP kama RULE, you know me.
Kuda deki.
Jinako
Una rekodi, una rekodi, una rekodi.
sema mzee ulikamia sana ile pesi.
Kuda deki. Huyu kweli alikamia.
Hiyo
Sema kuna verse nyingine moja ya Joe ya kwenye interlude afikiri.
Anasemaje hiyo?
Kumbuka ile verse ya nini ile?
Mseniko nyeupe kama Sinaloa, Papa Don Mwamba wanasaka madoa, wanaulizia ndoa, papa zinaloa, kapa na watoa, kapa ni kupoa, logo ni nyeusi.
Naloa. Hatari sana hiyo.
No, nimeuliza hivyo kwa sababu nilikuwa nataka nipate feeling ya mkiwaga studio. Ni waga kuna ngoma ambazo labda kila mtu alienda karekodi kivyake, umekuta verse la mwanao katia la kwako, au mkiwa mpo pamoja ile sasa ndo mnaandika verse, kila mtu anasikia beat, kila mtu anaandika kivyake vyake. Mkiwa ndo mnatengeneza mistari pale, huwa mnakuwa kwenye situation gani wote, mnakuwa mnasema vitu gani sana?
Tukiwa tunaandika pamoja uwage na kwa zoni nyingine tofauti sana. Sehemu moja tu ambapo huwa tunakosea ni kwamba huwa tunakumbuka kwamba inabidi turekodi this moment, alafu ile moment inakuwa imepita.
Da.
Lakini inakuwa moment fulani vya peponi sana.
For sure.
Inakuwa bonge moja la, inakuwa very fun.
Funny sana, watu na enjoy sana sana sana, matani mengi nini.
Yani very fun. Lakini I think kwenye session zinazokuja za mwaka huu kuna hiyo session mtakuwa mnaipata.
For real, iko na vitu vingi hiyo.
Yeah. Iko na vitu vingi sana sana sana.
Alafu uzuri ni kwamba kabla wimbo ulikuwa unaendelea kuisha, unakuwa umeshajua nani kafunikwa, nani kafunika, yani inakuwa hivyo yani.
Hakunaga ule utata kama unajua humu nimekandwa humu. Sasa hili goma linatokaje hili? Si nirudi upya.
Hamna.
Amna.
Sisi yoga tunahakikisha kila kitu kime, yani levels, sababu weusi ni brand moja.
Sure.
Kwa hiyo lazima, yani mimi nikija nikichana chini ya kiwango lazima tutasema sasa mwamba hii kabla haijatoka inabidi tu hii hapana, otherwise wewe utoke kwenye wimbo utoke.
Hii hapana hii. Na ujue na yani inabidi tutengeneze itoke. Ubishani ambao unakuwepogo kwa sababu unajua ukiwa umeshaimba alafu unakuja kuimba
Studio.
Kurudia.
inabidi urudie hii verse.
Hakuna kitu kinamchosha msanii kama kurudia.
Hamna kitu kinamchosha msanii kama hicho. Alafu unaona umetisha watu kwenye tukiwa kwenye zone labda tukiwa watu watatu wanne wawili wakishasema tu bana hii verse ya kurudia inabidi urudie.
Sema mnajuaje verse ni kali wakati kuna verse moja linaweza nikaanza kubadili hizi mboga mbili tutabu kwa Mswahili, afu verse ya anasema kimbiza kimbiza Usain Bolt. Yaani mnapimaje hizo verse? Kwa sababu ukizitazama kwa jicho la nyama unaona oya jamaa wamekandana humu ndani, ujue huu hii noma hii. Yaani mnakuwa mnajuaje kwamba hili kali hili sio kali hili.
Sasa unajua kila wimbo unarekodiwa kwa staili yake. Yaani kwa mfano wimbo ulioutaja wewe umerekodiwa katika staili tofauti kabisa. Wimbo wa Gere tofauti kabisa. Wimbo wa Gere kwanza hiyo verse mimi nilikuwa kama mimi nilikuwa nimeanza kama na freestyle. Tena nilikuwa kama natania kwa sababu na Real alitupigia hiyo beat ya tulikuwa tumemaliza kurekodi wimbo tunaondoka.
Okay.
Na Real akawa ameshatengeneza hiyo beat kipindi hicho ndo beat za dot trap zimeanza.
Yeah.
Akawa yeye binafsi kama yani anaogopa yani kutupigia trap sababu kwamba jamaa wanaweza wakanimind. Kwa hiyo bana kuna beat moja hapa sijui yeye sema hii yani inaweza mkapiga kama unatania tania yani si yani yeye alikuwa anajua sasa kwamba hatutakubali yani beat ya trap namna gani na nini.
Ngumu sana nyeusi. Yeah.
Ndo akaipiga. Sasa alipoipiga tukasema alafu unajua hii inatoka flow zani simple simple tu yani sio nani yani kubadili hizi mboga mbili tu tabu kwa Mswahili watu hebu turekodi. Kwa hiyo mimi nilipiga hii verse yangu ilienda hivyo hivyo pale pale kama unavyoisikia.
Da. Da.
Alafu baadaye Jinako na Niki ndo wakaja siku nyingine kutengeneza, tukatengeneza verse zao.
Vesi zao.
Bana. No.
Kwanza zote zilikuwa kama hizo kama
Kama mlikuwa kama ilikuwa yani kama ile nani lile kimbiza kimbiza Usain Bolt center ya hivi center ya mchezo center Bolt ulikuwa unamaanisha watu watano weusi au ulikuwa unamaanisha nini?
tupo ndio maana yake tuko watano.
Ndio ile tuna vibure.
Tupo center ya mchezo.
Sema napenda ile.
Center Bolt.
Ile napenda ile tuna vibure.
Tuna flow vizuri.
Napenda ile sana.